Haleluya. Miriam, Aruni na Musa. Mimi nataka niongee kitu cha ufunuo hapa. Yesu wakati anakuya, alikuwa fanya nini? Alikuwa atafuta yule aliyefanya nini? Aliyepotea. Musa anazaliwa anakuja fanya nini? Anakuja gomboa bale wenye waliwekewaka kwa sheria ya nani? Ya Mungu. Basi Mungu ndiye aliwaambia mnaenda kule, na mko traitement, bako na watengenezea wapi? Kanana. Ile karanta Kanana yenu tu mtaingia. Mimi nakuja sasa hapa. Musa anazaliwa anakuwa watatu. Na Yesu yeye wakati anakufa, njoo Yesu alienda kuwa wangapi? Watatu. Akaenda akafufuka mara ngapi? Mara tatu. Sasa akaona aka petit Musa shuka fanye vya bela vya ukombozi, il faut kapate pouvoir yenye iko tusamie. Bwana Yesu asifiwe. Pouvoir ya kwanza alipata Yesu wakati anazaliwa, alikuwa na problem ya mtu mmoja wanamuita nani? Haleluya. Herode. Akapata probleme yeye na Herode. Anaanza kulinda. Ndio pale malaika wa Bwana akamwambia, ase Herode iko natafutisha mtoto ili amuue. Mwende. Si ndio bakaenda? Biblia inasema nini? Yesu wakati vita iliisha, alikuwa anashakuwa mfalme. Na sisi tulienda mumazarau tunakimbia. Mesiku tutarudia na ushindi. Musa naye anazaliwa mperiode ya huyu Farao na wao wazaliwa wote, watoto wote wa garso.
Asema patie beli fungulo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Hata souffrance ikuwe ya namna gani, mekungali kuwezekana. Nimalize hapa. Sasa wako mtumwa balishafanya karanta, ifo Yesu afanye nini? Aseme juu karanta yao ilishaenea. Bwana Musa traitement yake ilishaisha. Ifo sasa aende gomboa. Musa alikimbia Misri na iko na karanta, anarudia na mishakuwa na katreve, miaka ishakuwa katreve, anarudia wapi? Mumisri. Anarudia na misio ya kukomboa. Tuli ya kwanza aliingiaka na misio ya kukuwa mtoto, akasoma sisteme yote ya mafarao. Mungu akaona sina mwingine nitapitia yako, huyu petit tu mwenye alibakiaka pale na njoo mwenye atakuya. Ndio maana anasemaka fimbo yenye ilipiga jirani yako usiwekake wapi? Chini ya kitanda, na wewe itakupiga kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa anarudia. Mungu kwanza avaa Musa aende, akamwambia sasa hivi ndio nilikwambia hatua ya kwanza ni kuvua nguo. Basi Musa alikuwa anachunga kondoo za Yetero mkwewe, kuhani wa Midiani, akaongoza kundi nyuma ya jangwa, akakuja mlimani wa Mungu kwa Horebu. Malaika ya Bwana akatokea akaonekana kwake katika ulimi wa moto katika kijiti. Akaangalia na tazama, kijiti kiliwaka kwa moto, lakini kijiti hakiteketei. Musa akasema, nigeuke sasa nione kitu kikubwa hiki, kwa nini kijiti hiki hakiteketei? Na wakati Bwana alipoona ya kama aligeuka kwa kuona, Mungu akamuita toka katika kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi ni hapa. Akasema, usikaribie hapa, ondosha viatu vyako toka miguu yako, maana pahali unaposimama ni nchi takatifu. Ndo pale sasa Mungu anataka sema na nani? Na Musa. Mekondition Mungu aseme, tosha kwanza viatu. Ndio nimesema Hata huyu Yusufu akavua vazi. Vazi ya kwanza ilikuwa ni ya baba yake, ya pili ilikuwa ni ya utumwa. Sasa Musa anavala viatu vya zambi, ni viatu vya yeye. Watumishi wengine anafundishaga alikuwa anavala viatu sasa kwenye alikuwa fazi wataongea na Mungu, ilikuwa atoshe viatu vya ravala jua fidini aingie mbele ya Mungu. Mwingine anasema no, viatu vyenye Musa alikuwa anavala ile siku ilikuwa ni viatu vyenye siku ilikuwa unaua wale watu, alikuwa anavifala sasa ilikuwa Mungu alitosha tu ilikuwa vingine na damu ya ile. No. Musa alikuwa na dhambi. Dhambi yenye Musa alikuwa nayo, alikuwa na dhambi ya kwanza, alikuwa Mmisri. Ndio walimtendea kwa hata kule walikuwa mabaya, mimi walimtendea mema, mimi hakurudisha yeye mema. Dhambi ya pili, Musa alikamata Mumisri akamfinya shingo, akamzika mchanga. Mungu akasema, Peti, hata mimi nataka kutuma mumisio, mimi kuna pepo ya kuuana. Afani kutume, acha kwanza pepo ya kufanya nini? Ya kuuana, kwa utupu. Tonge kitu cha kwanza kitatuma Mungu anasema ni kujishusha. Naambie Baba, nilikosea, ninakuja kwako Papa, unirehemu tena. Ile itasababisha Mungu anasema. Dalili ya kwanza ni maombi ya rehema. Baba, nilikosea. Baba, nilifanya dhambi. Baba, nilianguka. Baba, mimi siko mstari. No, okay. Unamwambia mimi sistahili Papa, mimi nilifanya dhambi, unioshe. Dalili ya kwanza. Yeyote anayeomba msamaha, Bwana anamsamehe. Kama utakubali kuacha njia zako na kufuata yale yenye Bwana atakayokuagiza, Bwana Mungu wako atakuinua. Kubali kwanza kuacha njia mbaya, kushika sheria ya Yesu. Imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu ya Isaya 59 na hii yake ya kwanza anasema pale 59 premier, mkono wa Bwana si mfupi wa kutubariki, lakini dhambi zetu zinatutenga na Bwana. Isaya pale tena sura 6 inaonyesha sisi binadamu wenye midomo michafu. Okay, probleme haiko baraka kukawia, me probleme ni dhambi za tunafanya. Kitasababisha Mungu anatubariki ni wakati tutakubali kutubu na kuacha. Maana inasema katika kitabu ya Isaya 6:5, na nilisema ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi mtu mwenye midomo michafu, ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, kwa sababu macho yangu yameona ufalme Bwana wa majeshi. Donc kuko wengine Mungu hata kubariki na wewe ajideside kubadilika. Hakikisha kama umebadilika na Mungu atakubariki. Kitu cha pili kitasababisha Mungu anakubariki na kitasababisha Mungu anakupa mema. Na Bwana anasema ni maombi ya asante. Kwambia Baba merci, mimi nimepatana na wewe, lakini na mimi nashukuru tu ningali ninapumuaka. Bili vitu vitasababisha Mungu anafanya nini? Anasema. Watu wanaweza sema me wewe ukaderanje, Mungu atasema tu. Même si leo unateseka, me kuna vingine vitu vitasababisha kama Mungu anasema mu maisha yako tena. Oh, tutajua kama ya mashono, mwambia mimi sikumwea kushona. Mimi najua kama Mungu anaweza. Mashono mtajua kama wale wanashonaka, mimi hapana. Mimi naombaka siendake shona. Oh, tutamuonea kama shono. Hatuko tunapimana kushona. Ungesema tutamuonea kama maombi. Mimi unasema tutamuonea mashono. Kama ni mashono mimi sishonake. Oh, alishakuwa Penina, alishakuwa Kesheni. Kwanza silalaki na mkanisa. Ashakuwa fumi. Ndiyo Biblia inasema kwamba tuvumilie hata kuja kwake Bwana. Oh, kesheni. Biblia inasema kwamba kesheni tusiingie katika majaribu. Wengine wanapenda kama maombi, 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 unaambia no. Biblia inasema kwamba ombeni pasipo kuchoka. Vumilia Na Mungu atakubariki. Acha niachie hapa,